Sababu 15 kwa nini unene kwa lugha, au faida 15 za kunena kwa lugha. Faida 15 za kunena kwa lugha. Sitamaliza zote, nitakuacha. Nitafundisha kwa nitafundisha nyingine utazimalizia mwenyewe. Faida 15 za kunena kwa lugha. Faida 15 za kunena kwa lugha. Faida 15 za kunena kwa lugha. Namba moja, ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu. Tunaenda kwa lugha kwa sababu namba moja, ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu kwamba tuende kwa lugha. Wakorintho wa kwanza 14:5 anasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Nami nataka ninyi, kwa ni mapenzi ya Mungu na ni maelekezo ya Mungu tunene kwa lugha au tuombe katika roho. Kunena kwa lugha na kuomba katika roho ni kitu kimoja. To pray in spirit and to pray in tongue is one thing. Kunena kwa lugha na kuomba katika roho ni kitu kimoja. Anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Kwa hiyo inaonyesha Mungu kupitia Paulo anasema hivi, nataka mnene kwa lugha. Kwa ni mapenzi ya Mungu au ni matakwa ya Mungu juu ya kila mwamini anene kwa lugha au aombe katika roho. Wewe kusema unajua sio lazima kila mmoja anene, sawa, huyo ni wewe. Mungu anakuambia sio lazima kila mmoja anene kwa lugha. Wanaona ni waliojaliwa tu. No thank you. Nimekwambia kuna aina ngapi za kunena kwa lugha. Siongelee karama. Na ngoja kunena kwa lugha kwa ajili yako mwenyewe. Wengine sema bwana kunena kwa lugha kulikuwa ni wakati wa mitume, sawa. Sasa hivi tunanena kwa lugha bado. Kwa ni mapenzi ya Mungu na ni maelekezo ya Mungu kila mmoja anene. Na nataka ninyi nyote, sio baadhi yenu, nenda kwa lugha. Maandiko yanaonyesha pia waliojazwa Roho Mtakatifu kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, wote walijazwa, sio baadhi yao. Wote walijazwa wakanena kwa lugha. Matendo ya Mitume 2:11. Sio hapo. Wote walijazwa kwa baadhi. Matendo ya Mitume sura 4, wote walijazwa wakanena. So haujaweka effort ya kutaka kujazwa. Kwa namba moja ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu watu wanene kwa lugha. Namba mbili, nenda haraka haraka. Kunena kwa lugha kunasaidia mtu kujenga nafsi, au kunasaidia kujenga nafsi ya mwombaji. Nafsi yako inaenda ikajengwa kwa kunena kwa lugha. Nafsi yako inaenda ikaponywa kwa kunena kwa lugha. Nafsi yako inaenda ikaimarishwa kwa maombi ya kunena kwa lugha. Alright? Alright? Wakorintho wa kwanza 14:4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yeye anayenena kwa lugha anajenga nafsi, anaisaidia nafsi, anaiponya nafsi, anaimarisha nafsi. Nafsi inaweza ikaumizwa, nafsi inaweza ikainama, nafsi inaweza ikakonda. Haujui anapitia trauma, anapitia mateso, misongo ya mawazo. Unapoingia kwenye maombi ya rohoni, unasaidia kujenga nafsi. Kwenye Zaburi 23 anasema unihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Mwimba Zaburi anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wake anasema unihuisha nafsi yangu, maana yake anarudishia uhai nafsi yangu. Sina muda wa kufundisha kwa habari ya nafsi. Nafsi inaweza ikainama, nafsi inaweza ikaumizwa, nafsi inaweza ikakonda, inaweza ikakonda nafsi. Experience ambazo tunazipitia zinaweza ikaharibu nafsi yako. Matengenezo ya nafsi iliyoumizwa ni pamoja na kunena kwa lugha, kuomba kwenye roho. Unapozidi kunena kwa lugha, kuomba kwenye roho, maandiko yanasema anajenga nafsi. You build. Yuda mstari wa 20. Yuda ina sura moja. Nasema bali ninyi wapenzi, mkijijenga nafsi zenu juu ya imani. Yuda 1:20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga nafsi zenu juu ya imani, mkijijenga nafsi zenu. Sio ndio kaimarisha nafsi yako kwa imara. Je, umeumizwa? Hauoni hata Uombeje? Maana mtu anapitia mazingira magumu, hata ajui aombe maombi yapi, hata ajui aombe kwa lugha ipi. Anachokiona tu ni machozi. Lia, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, cry, nena kwa lugha. Kwa nini unaweza ukatamka kweli na uchungu ndani ya moyo? Nena kwa lugha, ushangae uchungu unaisha. Kwa sababu kunena kwa lugha ukoma katika roho ni namna ya kujenga nafsi. Sema yule anasema mkijijenga nafsi zenu juu ya imani iliyo takatifu, mkiomba katika roho. Sema amina. Kwa mtu asiyenena kwa lugha anaonea nafsi yake. Nafsi ikiumizwa itengenezwa na namna, ni sehemu ya kupumulia, kurekebisha nafsi na sababu ya tatu, kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna kusaidia kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kunena kwa lugha kuna kusaidia kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu maandiko nasema ukiwa unaomba katika roho, unanena kwa lugha, akili yako haina matunda, kwa hawezi ukaomba mapenzi yako. Wakorintho wa kwanza 14 anasema anayenena kwa lugha haombi kwa akili yake, kwa sababu akili haina matunda. Kwa hiyo inakusaidia kuomba nje ya utashi wako. Unaweza ukaenda unataka uombe, Baba anahitaji gari, lakini Mungu hahitaji sasa hiyo mbega. So unapoingia kuomba kwenye roho, unaomba kile Mungu anataka uombe. So you pray according to the will of God. Bwana asifiwe. Warumi 8:26 27. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusiweza kutoka, kwa kuwa yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho. Roho anatuombea kwa namna isiyotamkwa. Kwa unapojiengage kwenye kunena kwa lugha au kuomba katika roho, akili yako haina matunda, roho yako inaomba. Na hapo ndipo ukienda kuomba unaweza ujiombee. Practice kunena kwa lugha. Practice kunena kwa lugha. The more you go, unavyozidi kuomba na kunena kwa kushangaa, unaanza kwenda dakika 30, dakika 20, risali zima, masaa 2, masaa 3 unaomba kwa lugha. Inakusaidia kuomba sawa sawa na mapenzi, kwa sababu akili yako haiombi, kinachoomba ni roho yako. Your spirit prays. Na faida ya kuomba ndani ya mapenzi ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Kwa hiyo tukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anasikia na jibu. Ukiomba kwa akili zako na ufahamu na tamaa zako na kiu zako na njaa yako, sometimes hatupati, kwa sababu condition ya kupewa ni kuomba kwenye mapenzi ya Mungu. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kama tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Sema amina. Yakobo 4:3, mnaomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa unaponena kwa lugha, akili yako haiombi, moyo wako unaomba, kwa unajialign kwenye mapenzi ya Mungu. Hata kama uliomba kwa tamaa, ushangaa unataka ukiombea. Sema amina. Sema amen. Namba 4, kunena kwa lugha ni ishara ya ubatizo wa Roho Mtakatifu au ni ishara ya wazi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ishara ya wazi ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Kwa moja ya faida ya kunena kwa lugha ni kwamba kunena kwa lugha ni ishara ya wazi au ni alama ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, walipojazwa wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kunena. Kwa mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, we expect atapata kipawa cha kunena kwa lugha kwa kadri ambavyo amemjalia. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 mpaka 46, pale kwenye nyumba ya Kornelio pia watu walijazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Kwa kunena kwa lugha ni ishara au ni alama ya wazi Ya kwamba sasa mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. It's the evidence. Ni evidence. Namba tano, kunena kwa lugha au maombi ya kunena kwa lugha ni njia ya kutengeneza ushirika wa ndani na Mungu. Ni njia ya kutengeneza ushirika wa ndani na Mungu, intimate fellowship. Kunena kwa lugha au kuomba kwa roho ni alama au ni njia ya kutengeneza ushirika, intimate relationship with God. Unakuwa unatengeneza ukaribu na Mungu zaidi. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 14:2, kunena kwa lugha kunasaidia kutengeneza ushirika wa ndani na Mungu. Wakorintho wa kwanza 14:2, kwa maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Anayenena kwa lugha hasemi na raia, anasema direct na Mungu. Roho yako inagusa roho ya Mungu. Anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. You are talking with God direct. Kwa hiyo inakusaidia kuimarisha ushirika na mahusiano ya karibu, kwa sababu unazungumza na Mungu moja kwa moja. Anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu moja kwa moja. Kwa moyo mtu unakuwa unazungumza na Mungu moja kwa moja. Kwa sababu hiyo unatengeneza ushirika na Mungu. Sema amina. Namba sita, kunena kwa lugha ni moja ya silaha za kiroho. Kunena kwa lugha ni moja ya silaha za kiroho. Maandiko nasema Waefeso sura 6, Waefeso 6:18, anasema mkiomba kila wakati katika Roho. Kuomba katika Roho ni kuomba kunena kwa lugha. Mkiomba kila wakati katika Roho. Moja ya zile silaha saba tunaziona ni silaha ya maombi katika Roho. Kuomba katika makeni, kuomba kunena kwa lugha inakuwa ni silaha, kwa sababu adui hajui unachokiomba, lakini pia kuna kujenga nafsi kuendelea kuomba. Itakusaidia ku take off haraka na kutaishiwa prayer points za kuombea. Kwa kunena kwa lugha ni moja ya silaha za kiroho. Ni maombi yenye nguvu ambayo hata adui mwenyewe haelewi unaomba nini. Hata shetani hajui unaomba nini. Wakati anatafuta unaomba nini, tayari Mungu ameshasikia tayari. So haya maombi haya hata adui hawezi kupata upinzani wa kuyazuia kwa sababu hayajui. Adui ni mshtaki wewe mbele za Mungu. Ukiomba gari anamwambia Mungu huyu anataka atumie vibaya ile gari. Ukiomba pesa anakwambia huyu kuna ajenda binafsi. Lakini ukinena kwa lugha adui mwenyewe hana access ya hayo mambo. It is one to one. Wewe na Mungu wako. Na hii aina hii ya maombi ni silaha ya kiroho. Ukisoma vizuri kwenye Efeso 6:18, aina ya maombi tunaiona pale kama silaha ni aina ya maombi ya kunena kwa lugha. Anasema mkiomba kila wakati katika Roho. Kuomba katika Roho manake ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Namba ngapi? Namba 7. Kuomba kwa kunena kwa lugha itakusaidia kutengeneza tabia ya kuomba kwa kina. Kurudisha kwenye maombi, kuomba kwa kina, kurudisha kwenye maombi. Mtu amezoea kuomba kwa kunena kwa akishazama, kwa sababu inamtaka kujenga mahusiano karibu na Mungu, mwisho itakuwa inamleta karibu, itamtengenezea tabia ya maombi ya kudumu na maombi ya kina, maombi ya mzigo, maombi ya mguso. Kwa sababu aina hii ya maombi inamweka karibu na Mungu, kwa sababu huyu anayeomba hasemi na watu, anasema na Mungu. Kwa hiyo ni rahisi kuwa unasema na Mungu. It's very easy Mungu kuachilia mzigo kwako kuomba. Maombi mengi ya mzigo yanazaliwa watu wanapokuwa wanaomba katika Roho. Ndipo tena ku access, ndipo Mungu atakupa mimba ndani. Sizungumzi maombi ya kuomba dakika 2 hapo unatembea. I mean maombi ya kutenga muda. Na mangapi? Namba 8. Maombi ya kunena Kwa lugha hutusaidia kupata na kunena siri za Mungu. Yanakusaidia kuaccess na kunena siri za Mungu. Wakorintho wa kwanza 14:2, anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa unaponena kwa lugha unanena mambo ya siri za Mungu katika roho yako. Kwa unaweza uka access siri za kimungu na ukazinena katika roho yako. Anena mambo ya siri za kimungu katika roho yake. So you can access divine mysteries in your spirit na ukazitamka. Namba tisa. Namba tisa. Namba ngapi? Tisa. Maombi ya kunena kwa lugha husaidia kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Wakorintho wa kwanza 14:15. Maandiko yanasema nitaimba katika roho, nitaimba katika akili pia. So kuna kunena kwa lugha kwa maana ya kuomba, lakini pia kuna kuimba kwa lugha. Kuimba kwa lugha ni pale ambapo Mungu anakupa kuimba kwa lugha nyingine. So hii inakusaidia kuabudu sawa sawa na vile Mungu anataka aabudiwe, kwa sababu unaabudu nje ya ufahamu wako. Namba ngapi? Namba 10. Kunena kwa lugha kunalijenga kanisa ikiwa itapatikana tafsiri. Kunena kwa lugha kunajenga kanisa kukiambatana na tafsiri. Wakorintho wa kwanza 14:12 hadi 13. Wakorintho wa kwanza 14:5, ili kanisa lipate kujengwa. Kwa kunena kwa lugha kukiambatana na tafsiri yake kunajenga kanisa. Kanisa linajengwa. 11 au 10. Na mangapi? 11. Kunena kwa lugha au maombi ya kunena kwa lugha ni namna kujijenga katika imani au kunasaidia kujenga imani. Maombi ya kunena kwa lugha yanasaidia kujijenga imani. To build your faith. Yuda 1:20. Yuda 1:20, of course ndio ile 20, Yuda ni kitabu kimoja. Yuda 20. Biblia inasema hivi: bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. But ye beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Biblia ya Kiingereza haiweki na mkijenga imani yenu katika Roho kwa kunena kwa lugha au kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. So haya maombi yanakusaidia kujenga imani. Kujenga imani, to build your faith. Sasa mkijenga imani, building your faith and praying in the Holy Ghost. Mkijijenga imani yenu na kuomba katika Roho Mtakatifu. Hayo pia yanakusaidia kuongezea maso za kiroho. Sema amina. Sema amina. Sababu ya ngapi? Ongezea hizo tatu zilizobaki mpaka 15. Ongezea mwenyewe. Karama za Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Ili usipokee inabidi uwe na kiu nazo. Lazima uwe na akili. Anasema takeni sana karama za Roho. Takeni sio kidogo, takeni sana karama za Roho. Kwa namna ya kuwa nazo. Ni kweli Mungu anatoa bure, lakini wewe lazima uzitake. Takeni sana karama za Roho. Sio kidogo, takeni sana. Kwa umepewa jukumu la kutaka, takeni sana. Takeni sana karama zilizokuu. Wakorintho wa kwanza 12:31. Takeni sana karama zilizokuu. Hata hivyo naonyesha njia iliyo bora. Takeni sana, zihitaji kuwa na njaa nazo. Wakorintho wa kwanza 14:12. Vivyo hivyo Wakorintho wa kwanza 14:12. Vivyo hivyo na ninyi Kwa kuwa mnatamani sana kwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kuijenga kanisa. Takeni sana. Wakorintho wa kwanza 14:39. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha, wala msizuie kunena kwa lugha. Wewe ukazuia kunena kwa lugha, wewe ukazuia, wewe una utashi wa kuzuia. Anasema wala msizuie kunena kwa lugha. Takeni sana karama za Roho, takeni kuhutubu, takeni kutabiri, wala msizuie kunena kwa lugha. Kwa it's upon your willingness, iko ndani ya mpaka yako na utashi wako. Karama lazima uzitake, karama lazima na kiu nazo, na ukishazipata lazima uzichochee, lazima uzichochee, lazima uzichochee, lazima uzichochee. Anasema takeni sana karama za Roho, takeni sana vipawa, takeni sana karama, takeni sana hizo karama hizo, takeni sana karama za Mungu, takeni sana hizo karama, takeni sana hivyo vipawa vya kimungu. Hizi ni zawadi za Roho Mtakatifu, na karama inakuja kwa kadri ya wingi wa neema. Neema, kiwango cha neema ulichonacho kinategemea kipawa, karama ulionayo. Biblia inasema vile karama ulionayo ndio inatuambia kiwango cha neema tunategemea nacho. Kwa takeni sana karama, na ukishapata usiache kuchochea. Timotheo wa kwanza 4:14, usiache kutumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kuwekewa mikono na wazee. Usiache kuchochea. Wengine wanapokea, wakishapokea wanaishia hapo, wachochee. Usiache kutumia. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uchochee karama ya Mungu. Chochea karama iliyo ndani yako kwa kuweka mikono yako, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Uichochee karama ya Mungu ndani yako, uitumie hiyo karama. Bwana anasema takeni sana karama za Roho ili kanisa lipate kujengwa, ili wewe upate kujengwa. Kanisa sio na karama za rohoni ni kanisa ambalo adui ameipiga nyanga nyanga. Kanisa ambalo halina karama na vipawa haiwezi ikajua adui anaingia saa ngapi. Haina neno la maarifa, haina unabii, haina lugha, haina tafsiri, haina miujiza, haina matendo makuu ya Mungu. Takeni sana karama za rohoni. Ni juu yako kutaka karama. Kama usihitaji, Roho ndipo hata hawezi kulazimisha. It's up to you. Ni kiu yako na njaa yako. Takeni sana karama za maarifa, neno la maarifa, neno la unabii, neno la hekima, karama ya unabii, matendo ya miujiza, karama za uponyaji, aina za lugha, tafsiri za lugha, zote zote zote. Maandiko yanasema takeni sana ili kanisa lipate kujengwa, ili nyumba ya Mungu ijengwe. Nimekuonesha namna gani watu wana mesi na maisha kama hatuna karama za neno la maarifa, kama hatuna karama za kujua mambo gani yanatokea, hatuna karama za kujua mambo gani yanatokea, na hatuna karama za kujua mambo gani yatakuja mbele. Lakini sisi sio vipofu, tunayo Roho Mtakatifu alikabidhiwa kanisa, na yeye ameacha karama kwa ajili yako, karama kwa ajili yangu, karama kwa ajili ya watoto. Petro akamwambia wale watu, ahadi hii ya Roho Mtakatifu na kipawa cha kunena kwa lugha si kwa ajili ya watu special, ni kwa ajili ya watu wote ambao Bwana atawaita waje kwao, kwa ajili yetu sisi na watoto wetu na jamaa zetu na ndugu zetu. Hiyo ni ahadi yetu. Hiyo karama lazima uitake. Kama ni karama za uponyaji, mchana wa leo zitake. Kama ni miujiza, mchana wa leo zitake. Kama tafsiri za lugha, zitake hizo karama. Kama ni kunena kwa lugha, utamani hizo karama. My God, my Lord.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati. Amejibu maombi. Hey.
Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa